La nuhsi thanaan alayka anta kama athnayta ala nafsika ya Rabb. Anta rabbul ibad, anta rabbul mustad'afin, wa anta sanadul ajizin. Kisha swala na salamu zimfikie bwana wetu Mtume Muhammadin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa namna alivyoniwezesha kumshukuru. Ndugu zangu katika imani, leo ni siku adhimu sana, na ndio maana tumeacha kila jambo na kila mambo tuihudhurie siku hii ya kihistoria. Sote tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Umuhimu uliojengwa na jahazi hii tukufu, maana neno safina kwa Kiswahili maana yake ni jahazi. Naam habibi, neno safina ni jahazi ambayo inayopeleka watu katika pepo. Makusudio ya maana ya maneno haya, Markazi Safina imeiandaa hii siku iwe kihistoria kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Moja katika maneno aliyozungumza Imamu Shafi'i radhiyallahu anhu alipotaka majahazi yatambuliwe, alipotaka vyombo kama hivi vya safina vitambulike, katika shairi mashuhuri sana ambalo Imamu Nawawi anaiandika shairi hii mwanzo kabisa katika kitabu chake mashuhuri kinaitwa Riyadhus Salihin, maneno ya Imam Shafi'i anasema, inna lillahi ibadan futana, hakika Mwenyezi Mungu kwake Allah ibadan futana, kuna waja walio na akili safi, waja wachambuzi. Huwezi kuwa ibada mfutana kama hukuwa karibu na maswahaba wa Mtume Muhammad. Anataka kuzungumza maneno ya safina. Manake waje ambao wamesifiwa ni futwana, waliokamilika ni maswahaba wa bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana khalifa tuna shairi wa tunaimba nasema, tablughul hadi shafi, tablughul hadi shafi ul murtada alladhi fi taibatin qad sakana wa ala ali nabi ali nabi dhil kurama wa ala ashabihi mal futana. Tuseme la ilaha illa Allah. Wa ala ashabihi mal futana. Ndio yale tunalosema inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana. Sifa zao hao ibadun futana ni kwamba wameipa talaka dunia kwanza, wakaziogopa fitna zilizomo ndani ya ulimwengu, wameziogopa mitihani, wasije wakagubikwa na mitihani. Nadharu fiha, wameangalia yaliyomo ndani ya ulimwengu. Waja ambao ndio hao ibada mfutwana, wameuangalia ulimwengu vizuri. Zama walipowaelewa uzuri ulimwengu, annaha laysat lilhayyi watana, kwamba huu ulimwengu sio mahala Pa mtu aliyo hai penye utulivu. Jaaluha lujjatan, waligeuza ulimwengu kuwa lujja, mkondo wa bahari ama bwawa ama ziwa. Wattakhadhu saliha al-a'mali fiha sufuna, na wakafanya vitendo vizuri ndani yake kuwa ndiyo majahazi, kama ilivyo hii jahazi iliyojengwa na Markazi Safina. Wattakhadhu saliha al-a'mali fiha sufuna, wakafanya mambo mazuri ndani ya ulimwengu ni majahazi. Kasa hii jahazi tuliyoipanda, Mungu asitushushe mpaka siku ya kiyama, tuseme inshallah. Hii jahazi ya safina hii, hiki kitendo cha kuigeuza hii jahazi kuwa ndio njia pekee ya suluhisho la maisha yetu, ndio maneno aliyosema Imamu Shafi'i radhiallahu anhu. Ninachotaka kukuelezeni ndugu zangu Waislamu, Qur'ani inaponya, tuseme la ilaha illallah. Qur'ani inaongoa. Hii tumeipanda hii jahazi tuvuke nayo. Qur'ani ina uwezo wa kuyaondoa haya matatizo. Hebu tuchukue ibra. Mungu anasema lau anzalna hadha alquran ala jabalin laraaitahu khashi'a. Lau tungeteremsha hii Qur'ani juu ya jabali, basi ungeuona mlima unanyenyekea, unyenyekevu wenyewe tena mutasaddian, wenye kuvunjika vipande vipande, min khashyati llah, kutokana na kumwogopa la ilaha Mungu. Mahala ambapo nataka tushike sana ni pale aliposema watilka lamthalu nadhribuha linnasi, na hiyo ni mifano tu tunayowapigia watu, la'allahum yatafakkarun, ili watu wapate kufikiri ya kwamba Qur'ani ni mzito sana. Tukae hapo tuseme inshallah. Lau anzalna hadha alquran ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Ikiwa jabali kama la Kilimanjaro lina uwezo wa kuchanika vipande vipande, vipi jini yaliyokaa ndani ya kichwa chako asichanike kwa Qur'ani? Sema la ilaha illallah. Ikiwa jabali, Mungu anasema mfano, tungeteremsha juu ya jabali Qur'ani, ungeliona mlima unapotea. Vipi matatizo ulionayo yasitibiwe na Qur'ani? Tatizo lolote, mradi una imani ya dhati kabisa kwa Allah na Mtume Muhammadin, ukachukua Qur'ani ukamwambia shekhe, hii Qur'ani nisomee, ndiyo tiba yangu, lakini muradi wa kwanza uwe na imani, basi linaweza kuondoka kwa ajili ya Allah. Sema la ilaha illallah. Na Mungu matatizo yake uponya kiajabu. Nitatoa mfano, mimi nasema sana kwa mifano, sema inshallah, haraka haraka, muda hautoshi. Mungu anasema, anatoa mkasa mmoja mashuhuri sana. Wadhkuru abdana Ayuba idh nada rabbahu anni massani ash-shaytan binusbin wa adhabin. Mtaje mja wetu Ayubu alipomwita Mola wake, alimwambia, e Mola wangu, mimi amenigusa sheitani kwa maradhi na maumivu, binusbin wa adhab, tena kwa uchawi ameniloga shetani. Mungu anasimulia sura ya 38 aya ya 41, anaongeza aya ya 42, anasema urkudh. Lilikuwa jawabu la wito wa Allah, urkudh birijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab. Nabii Ayubu aliumwa maradhi miaka 18. Yoyote anayeumwa maradhi ya Nabii Ayubu leo tungemuona ni mtu tayari hapa duniani kakosa akhera, kakosa, kwa sababu alitoka majipu toka kwenye utosi wake mpaka nyayoni, majipu yalipasuka akawa hawezi kutembea. Alikuwa anatoa funza katika mwili wake, funza wanashambulia nyama za mwili wake mpaka mwili wake ulikwisha, mpaka ikabaki mifupa inaonekanwa. Mungu akajalia funza wale wakalana wao kwa wao. Mungu alistiri ulimi wake na moyo wake, lakini ikaja Mungu huyo huyo Allah kwa mtihani wake akabakisha funza wawili, mmoja akaenda akakaa kwenye ulimi akaanza kuushambulia ulimi, mmoja akakaa kwenye moyo akaanza kuushambulia moyo. Ayubu akamwambia Mungu, anni massani shaitan binusbi wa adhab, Mola wangu mimi amenigusa shaitani kwa machungu na adhabu. Miaka 18 kaugua, hapo anamlilia Mwenyezi Mungu. Mungu akamshusha Jibril. Tazama namna Mungu alivyokuwa wa ajabu, na Qur'ani ndivyo inavyoponya kwa namna Mungu anavyotufundisha. Jibril alishuka, alimkamata Ayubu, alimnyanyua kama robot, yani mifupa mitupu, mikono yote haina nyama, miguu haina nyama. Alimpa amri, urkudhu birijlika hadha mukhtasalun barid wa sharab, piga miguu chini. Akapiga mguu wake wa kulia yakatoka maji ya baridi, akapiga mguu wake wa kushoto yakatoka maji ya moto. Akamwambia haya ya baridi utakunywa, haya ya moto utapaka. Maradhi ya miaka 18, Jibrili alitosa viganja vyake akapaka kwenye mifupa, maradhi yote yalipona kwa dakika 5 aliyougua Ayubu miaka 18. Nini siri ya maneno haya? Mungu anakufundisha nini wewe? Mie Mungu ananifundisha nini? Kwamba nikitaka ninakuponya pasi ya watu kutaraji, lakini kwanza imani kwa la ilaha. Muda wote Ayubu alilia na Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, lakini alikuwa na imani ipo siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuondolea matatizo yake. Na mitihani tuliyopewa ndugu zangu ni mizito. Sema la ilaha illallah. Tuna maradhi ya kila aina, ya kila namna, matatizo ya kusi na kaskazi tumepata. Hakuna wa kumfuata isipokuwa Mwenyezi Mungu. Jahazi hii inayopandwa ambayo khalifa wake ndio nahodha, nahodha ni khalifa, ina uwezo wa kutusaidia mbali sana. Tuseme la ilaha illallah. Hii jahazi ya safina niliyoanza nayo, hii jahazi ukishuka umezama kama ya Nuhu. Tuseme la ilaha illallah. Nuhu alichonga jahazi. Sisi wote unaotuona hapa tulikuwa ndani ya ile jahazi. Katika maneno anayosimbulia Mungu anasema riyata man hamalna ma Nuh, yani kizazi kinachotuletea tabu ni kile tulichokibeba na Nuhu. Yani kizazi kinachoniletea mie Mungu jeuri ni wale ambao niliwapandisha ndani ya safina, walikuwa pamoja na Nuhu, leo wananiona mie sina maana. Mungu anatushangaa. Jahazi ya Nuhu aliyoshuka aliangamia, na jahazi ya safina ukishuka utaangamia. Sema la ilaha illallah. Kamata, hakikisha kama umekaa kwenye demani, tuseme la ilaha illallah. Tuko kwenye neno maombi, khalifa ataongoza maombi. Natoa tena mfano wa jahazi huo huo ambao Mungu amesema katika sura ya 10, surati Yunus. Mfano huo huo wa jahazi. Al-Maula Jalla wa Ala anazungumza kwa madaha mazito ili tumfahamu vizuri. Wewe unayeomba, kaa katika haya, usiombe kwa unafiki kumwomba Mungu. Tuseme inshallah. Usije hapo ukamtazama khalifa umri wake, maajabu aliyoyafanya niliyoyaona mimi kwa macho yangu. Khalifa, kama nitakusimulieni hapa wote msema yule mzee muongo, hamjawahi kuniona hata siku moja mia. Lakini mimi mzee kijana, Tuseme la ilaha illallah. Tuseme la ilaha illallah. Mzee kijana. Maki mkubwa wetu pale Sheikh Mbonde, yeye mwenyewe bado hajafikia mzee Sheikh Mbonde juu. Maajabu anayofanya huyu, Sasa wewe ukija ukawa na imani mbili, hivi dua atakaonifanyia khalifa nitafanikiwa kweli? Ushapoteza tayari kile ulichokifuata. Ndio maana ya maneno haya ninayotaka kusema. Mungu anasema walladhi yusayirukum fil barri wal bahri, yeye ndiyo anayekupitisheni katika vipando vya bara na bahari. Hatta idha kuntum fil fulki, hata pale pindi mnapokuwa kwenye jahazi, kwenye safina, kwenye markazi safina, kwenye jahazi inayosafiri katika ziwa Victoria, katika jahazi inayosafiri bahari ya Hindi, Mungu anasema yeye ndio anayosafirisha. Wajaraina bihim birihin tayyiba, jahazi inatembea ndani ya bahari kwa upepo mzuri, kila mmoja anafurahi, upepo mzuri kweli kweli. Mahala shahid, msikilize Mwenyezi Mungu. Jaatuha rihun asif, anafanya exchange Mwenyezi Mungu, analeta upepo wa kimbunga. Mlikuwa ndani ya jahazi, jahazi inakwenda vizuri, safina inaenda vizuri, anabadilisha hali ya hewa, upepo unavuma wa kimbunga. Sasa mambo yanakuwa mabaya. Sema la ilaha illallah. Sasa kinachokuja, wadhannu, watu wanadhani la ukhita bihim, kwamba sisi tunakufa sasa. Wajaahumul mauji min kulli makani, jahazi inapigwa na mawimbi kutoka kila kona, kila mmoja anajua tunakufa sasa. Mungu anasema da'u Allaha mukhlisina lahu ddin. Hapo ndo utawaona watu wanamuomba Mungu kwa dhati ya kumtakasia dini yake. Ukiona jahazi imechafuka bahari, kila mmoja Mungu anamjua vizuri, bahari imechafuka. Kawaida ya mashua au safina ikiwa haijabeba kitu kizito inakuwa nyepesi kurushwa na mawimbi. Na ile jahazi tuliyopanda ilikuwa ina samaki wakavu. Shekhe amefurahi, mtu wa bahari huyu, anaijua vizuri bahari, ingawa Hassan Shah anaiogopa bahari. Hali ilichafuka sana. Basi kila mmoja mle mbele yaoni kusi yaoni, akajua sasa tunakufa. Kila mmoja alimwomba Mungu, kul huwallahu ahadu Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Amna aliyomuomba kibwengo, amna alimuomba mchela, amna alimuomba kinyamkela, wote kul huwallahu. Wimbi zilipokubali sasa, ikhlasi zikawazishi, mtu anaishia ahadu ahadu kul huwallahu, aishi. Sema la ilaha illallah. Mtu unamwambia shekhe, hujamaliza kul huwallahu rahman, niache ahadu ahadu, mambo yamebadilika kweli kweli. Sema la ilaha illallah. Mungu anasema da'u Allah mukhlisina lahu ddin. Tena watu natoa ahadi, la in anjaytana min hadhihi lanakunanna minashakirin. Ewe Bwana wetu, ukituokoa kwenye hii jahazi tukafika salama, kwenye hii bahari tusife, tutakuwa wacha Mungu sana sisi. Kila mmoja anasema wake. Sasa kuna mzee alipakia samaki wakavu mle magunia 25, jahazi inayumba. Yule mzee akasema, Waislamu wewe, samaki wangu wote nimetoa sadaka, kuleni, atakwenda kunilipa Mungu siku ya Kiyama. Nani anakula samaki muda ule? Alichokifanya yule mzee alikuwa anatafuta pointi tatu za mwisho, yani anajua kifo kinakuja sasa, anatafuta zile tatu tatu zile. Mungu kaokoa, tumefika salama baharini. Sasa tunagawana magunia ya samaki. Huyu anachukua mawili, huyu anachukua mmoja, huyu matatu aliyowahi. Mzee akauliza, Waislamu sikueleweni? Tukaambia umetoa ahadi kule kwamba tugawane, yani umetoa sadaka. Akasema msiwe wajinga nyie, ilikuwa roho ile, sio mie, rudisheni samaki yao. Binadamu yeyote akiwa na shida sasa anamwambia Mungu lolote maana yangu. Na safina hii, jahazi hii, tukiwa na shida sasa, Tunamwambia Mungu lolote tukija hapa jahazini. Mungu, mimi hapa nakuja, siku nikifanikiwa yule khalifa nitamnunulia gari. Ukitoka hapa umefanikiwa, umeuza mashamba mamilioni ya Khalifa, tena hana maana, ila ulikuwa ujanja wako kama tulivyokuwa sie. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unasema ewe Mungu, mimi nikifanikiwa yule maalimu Ali Kadogo yule mawaidha anayotoa mimi nitampa binti yangu yule. Ali Kadogo anatafuta asubiri mke wa pili, siku zinakwenda. Unasema Sheikh Kinyogoli, Mungu akijalia nitampa nyumba mie. Shekhe, Mungu anasikia kama yule aliyotoa samaki wakavu. Tuseme la ilaha illallah. Alafu kufika nchi kavu, safina imefika salama, akasema ile ilikuwa roho. Tukitaka kufanikiwa kidhati, tuseme la ilaha illallah, lazima tucheze na nafsi zetu, tusije tukaziendekeza. Mungu atujalie, tuseme inshallah. Khalifa atatuokoa akiwa nahodha, atatweka, tutafika salama, tuseme inshallah. Na mambo ya khalifa tutayaona kweli, karama zake tutaziona ikiwa tuko karibu na Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Maana mtume nuru yake inatembea, au sio bwana khalifa? Maana khalifa zamani kuna kaswida ulikuwa unapenda sana kuniimbisha. Leo nawa ngoja tu niwaimbishe hawa waumini. Siku nyingi sijakuja hata siku moja hapa khalifa. Hebu tuseme njema nuruni njema, njema nuruni njema, njema nuruni njema, njema nuru ya Mtume. Tuseme kwa pamoja, njema nuruni njema, njema nuruni njema, njema nuruni njema, njema nuru ya Mtume. Sisi yote nuru ya Mtume itatuenea ikiwa tutakuwa wa kweli. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khair inshallah. Huyo alikuwa ni Sheikh Anwar.